So guys, kama mnavyojua hapa ni Maokoto Popote na hii ni KG Chipande guys. I always tell you guys that please make sure that you subscribe, like and share, sio? Niko na kijana mwingine fulani hivi hatari moto fire sana, sio? Huyu kijana anatoka 254 ndani ya jijini Kenya na ni kita fulani hivi ambacho kimeniambia ama kimeambiwa na nikashtuka, ikabidi nipige safari yangu one two mpaka nimfikie, kwa sababu alikuwa na story nyingine ama hadithi nyingine ambayo ilikuwa ya kusisimua na kiukweli ni hadithi ambayo inafundisha vizazi na vitukuu ama vijukuu vinavyokuja, sio? So kijana, wanakuita nani bro?
Wananiita Dogobadi.
Dogobadi. Du, mbona Dogobadi na si Dogogudi?
Kwa sababu napenda sana vita.
Wapenda vita, wakakuita Dogobadi.
Eh, eh.
Una miaka mingapi mwanzo?
Ah, mimi niko na 18 years.
Ako na 18 years na anaitwa Dogobadi na anapenda vita. Kwa nini unapenda vita na haupendi amani?
Kwa sababu kuna watu wana tabia ya wanachezea sister yangu, wanataka kumwoa bila mahari na wanasumbua, na sister yangu anasoma.
Bas. So guys, this is the only thing that made me to come here ili niwaelezee. Huyu jamaa bana ana dadake fulani ambaye alipendwa vizuri kabisa na akaahidiwa ya kwamba dadake ataolewa au kwamba dadake atachezewa. Kiukweli ile ndoa ambayo ilikuwa kabla hajatuelezea mwenyewe kiundani ni kwamba dadake alikuwa aolewe rasmi kisheria kabisa, lakini yule jamaa ambaye alikuwa anataka kumuoa dadake huyu alikuwa hayuko tayari kutoa hela, usio? So basi pale kijana ikabidi asimame, japo ana miaka kidogo na yuko shule, lakini ikabidi asimame kiume ili amtetee dadake. Utuelezee ulifanya nini mpaka ikafika mpaka dadako hakuolewa?
Siku moja alikuja pale nyumbani, akasema nampenda huyu kumwoa, akaambiwa alifukuzwa na baba yangu na upanga.
Naam.
Mimi na baba yangu tulishirikiana kumfukuza kwa sababu hiyo sawa kabisa, na wazazi waje waongee kiutu uzima, na yeye hakufanya hivyo.
Sure. Au sio?
Na siku ya pili alikuja tena, huyo nilimpiga vibaya sana na alienda. Aliporudi walikuja wazazi wake, tulienda kesini na hiyo issue haikuisha. Tulikuwa tukionana njiani tuni vita. Alikuwa mimi sipende amani, ndio maana watu wananiita mimi Dogobadi kwa sababu sipende amani. Ilikuwa ni vita kwa sababu ya sister yangu niliyompenda sana, ningependa uliwe na harusi kwa sababu
Sasa wewe Dogobadi, wewe ukiambiwa leo muoe dada yako utamuoa?
Mimi kwa kiukweli siwezi muoa.
Kwa nini hutaki dada yako aolewe na mtu mwingine kama wewe hutaki kumuoa?
Sasa kwa sababu nataka uliwe na harusi.
Akiolewa anaweza olewa bure, lakini ili mradi kuwe na harusi.
Mimi napenda dadangu olewe na harusi, sitaki aibiwe.
Kwa hivyo bora iwe harusi, si lazima pesa.
Pesa lazima alipewe mahari.
Na mahari mlikuwa mmesema mnataka shilingi ngapi?
Ilikuwa tutaka 100,000.
100,000 tu peke yake. Alafu mkishampeana mtakuwa mmemuuza. Kwa hivyo dada yenu nyinyi mnamuuza, si kwa ati mnataka kumuozesha.
Tutaka tumuozeshe, lakini sasa apeane mahari afu tufanye harusi. Hatutaki apeane mahari amchukue, tufanye celebration.
Kwa nini? Hebu nataka kujua kutoka kwako, mahari na umuhimu gani?
Mahari inasaidia familia kwa sababu gani? Mama alimlea na mimi brother ni mkubwa, nilifanya kazi hivi na hivi, nikamsaidia, nilikuja mnunulia biskuti nini nini. Sasa kwa mtoto vile mpaka amekuwa mkubwa.
Akiwa mtoto.
Sasa ile si
Sasa ile mahari inawalipa ile pesa yenu ulitumia.
Inatulipa.
So hata kuniambia toka pale alipokuwa mchanga mpaka sasa alitumia 100,000 peke yake, sio?
Si 100,000, lakini hiyo tunakufanyia tunafanyia yeye kama Amebagaini.
Bargain. Oh, guys, hichi ni kitu cha kushangaza sana. Kama mimi nimeona nifuatilie kwa sababu si kitu ambacho ningependelea iendelee kwa mtaa, sio? Kwa sababu gani? Watu wanaozeshwa, na ikiozesha mwanamke haimaanishi unamuoa ama haimaanishi unamuuza. Ile ni ndoa, umewaleta pamoja, ni companionship, wakuje pamoja, waanze maisha kwa pamoja. So ikifikia time ya kwamba unafanya hiyo kitu ili mradi ionekane kambe kama unamuuza, kiukweli sioni kama ni sawa. Na sasa msee hapa ambaye anajiita Dogobadi, na hiyo Dogobadi alipewa na watu kwa sababu ya ule ukora wake, yani ni mtu mbaya, yani kwa ufupi. So mtu mbaya kwa ule ukora wake ambao kwa kiufanya ndio kafikia wakati akaitwa Dogobadi, na sababu ni kwamba alikuwa anapiga mwanaume ambaye mwanaume anataka kumwoa dadake. So nataka kumuuliza Dogobadi kitu kimoja. Je, ikitokea dada yako asiolewe maisha yake yote ikuwe pale, utasikiaje?
Nitasikia vibaya, lakini itafikia time tutaongea na lazima apate mume. Itafikia sometime atapata mume, kwa sababu mwanamke hawezi akabaki bila mume.
Na akifikisha miaka 35 Kabla hajapata mume.
Kabla hajapata mume.
Mtamwacha hivyo hivyo aoze
Tutamwacha hivyo hivyo kwa sababu hatuna Hatuna otherwise tu ya kufanya.
Hamna otherwise. Bro. Mi nikijitokezea unipe mtoto wako, dadako.
Mimi kiufupi, dada yangu mimi nitakwambia unipe mahari, tufanye harusi, umuoe dada yangu. Hiyo yaani napenda sana.
Kwa nini harusi? Kwa nini harusi? Nini
Mimi napenda harusi kwa sababu gani?
Nakula nyama.
Aa, sio, sipendi nyama, si pilau, kwa sababu in our family hakuna, hatujafanya harusi.
Pilau.
Sana napendelea harusi ile tupate sifa mji wetu kuliondoka hata kama na harusi. Sababu mamangu aliibiwa, sister zangu wengine waliibiwa, lakini mmoja alikuwa beautiful. Lakini sasa tulikuwa namchezeana, alikuwa sipendi.
Can we speak a bit of English? Can we?
Yes.
Good. I need to know the exactly age of your sister.
My sister is 16 years old.
Your sister is 16 years old.
Yes.
And she want to get married.
Yes.
To who?
To husband.
Oh guys, yani kuna story ndefu ambayo inakuja hapa. So wewe tegea, tegea upate zaidi ya hiyo. So this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.